Sababu ya kwa maana tukinyamaza, maybe acha nikuulize swali.
Uliza ndugu yangu.
Tukianza kuzembea kwa sababu ya mshahara kidogo, itakuwa namna gani?
Haitakuwa vizuri.
Kutakuwa na balaa kwa kazi.
Lakini sasa unaona hao wenye walipigania uzalendo wetu na uhuru wetu, walipigania kwa sababu ili mimi na wewe, umeona, tukapate uhuru. Sasa kama wangepigana, ungepata hii kazi nilikuwa nafanya. Umeona ndugu yangu? Kwa hiyo tu ni vita, watu wanauana. Sasa huyo boss wetu angeuawa, ungepata kazi yake kweli?
Singepata. Anyway, tuachane na hiyo. Mambo na kazi hivyo, nitaenda nifikirie. Unajua mimi sasa nikiona mimi ni mtu ambaye sitakangi mambo mingi.
Kabisa.
Kama ikikuwa hiyo 30K ikikuwa ni ndogo kwangu, mimi nitakuwa nimeacha kazi na nitakuwa nimeenda. So mtafute mtu wa kuweka hiyo sehemu kwa sababu naona mimi ni kama tuendelee kwenda hivi.
Lakini usifanye hivyo.
Naona ni kama hiyo nini mshahara ni kidogo na majukumu yangu ni mengi.
Kidogo kweli.
So unajua?
Kabisa.
Na wewe shida yako mbona sasa ukaoanga mapema?
Sasa unajua manzi inafikianga. So kuoa mapema si eti nilipenda. Unaona? Kama wewe nikwambia
So maisha ya kuoa manze, hata mimi nataka kuoa by the way. Unaweza nishauri namna gani?
kuoa si raha. Unaona? Sio raha kabisa yani nakwambia.
Hivyo niache kuoa tu.
Sijakukataza uache kuoa, lakini kuoa hakuna raha kabisa yani.
Aha.
Hamna kabisa. Kwa sababu gani?
So nifanye namna gani?
Wewe mwenyewe si umesema sasa unasema mshahara wako ni kidogo. Mi yangu pia ni kidogo, si ndio? Hata kama nikukuachia kubwa kukushinda, si unaona? Ni kidogo kwangu kwa sababu nina mahitaji mengi nyumbani. Mke wangu ananihitaji, mtoto ndio mgonjwa, mara shamba linanihitaji. Si unaona hapo kuna kazi?
So nifanye namna gani? Unajua nimekuuliza sasa kuoa, nioe niache?
Sasa kuoa lazima ujipange.
Swali jibu. Nioe niache?
Kuoa, oa, lakini
Si kunizungusha zungusha ati oh sijui mahitaji mahitaji mahitaji. Wewe niambie nioe niache.
usioe.
Fanya hivi. Nitakutafuta baadaye kwa sababu naona wewe mbona ukaoa mimi unaniambia nisioe.
Niko na kila sababu na kila ile ya kukwambia.
Unajua kuna watu, acha nikwambie hivi. Unajua hakuna kitu mbaya kama ile kukuwa na marafiki ambao wana kudiscourage kwa kitu ambao unahitaji kufanya. Si unaona? Kama wewe umeoa, si ndio? Lakini you are discouraging me that nisioe. Kwa nini?
Hata kama mimi mwenyewe venye nasikia, sijataka, sijasema sitaki uendelee.
Sio ni mtu hutaki niendelee. Kwani hiyo mambo yako nilisikia tu, nimekuanga nikisikia nani aliniambianga kwamba au niongeange vizuri.
Nani?
Nimekupata hivyo ndo unakuanga. So kitu iko hivi, fanya hivi.
Ndugu yangu, mimi si eti nakuongea kwa ubaya.
Si kunishikashika. Wewe fanya hivi.
Lakini ndugu yangu, mbona tuchukiana?
Wewe wacha nikwambie hivi.
Sisi ni watu wa moja manzi.
Unajua kitu imenibo na imeniudhi sana ni kuni discourage. Hakuna kitu mbaya ku discourage mtu kwa maisha. Si ungemwambia tu wewe.
Sasa unajua ndugu yangu, sikia, siwezi kuambia uoe kwa sababu najua nimeoa of course.
Si wewe umeoa? Si wewe umeoa? Wewe umeoa, si ndio? Si umeoa? Alafu ni discourage nisioe. Kaa hivyo, tutaongea baadaye. Nitakutafuta by the way, tutaongea tu. I'll look for you by the way. Nitakutafuta tu baadaye.
Manze, lakini ufanye poa man.
Wewe nitakutafuta, tutaongea baadaye kwa sababu naona ni kama muda wangu umeisha na kuna mtu nilikuwa nifikie mahali fulani.
Si ukuje tu tuzungumze. Si ukuje tu tuzungumze bro.
Sasa
Usiende na negative impact about me.
kuna mtu kwanza tulikuwa tuna sawa. Tutaongea baadaye by the way.
Ah, si hivyo man. Si usikie nikwambie.
Yes, nakuja sasa hivi nimemaliza. I'm on the way coming. Sahi sahi.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Tutaongea, bye bro.
Sawa, fika salama.
Tutaongea baadaye. Mimi nimemaliza hivi. Done.
Done.
10 minutes.
Ay, jamani we.
10 minutes. Hebu. Karao watching.
Sasa mmekosana ya ukweli.
Eh?
Kukosana behind the scenes.
Nakosana behind the scenes. Guys, consider subscribing to the YouTube channel like Funny Tea Lifeline. Consider subscribing, like and share, comment. Whatever you comment is so important. Guys, we love you. Mwah. I'm the man of the house. Guys.
Desmond B. Guys, like, share and comment. See you.
I'm the wife behind the camera.
Yeah. When you see that camera, she's my wife behind the camera. Yeah, guys. Even if in this Funny Tea Lifeline, hata kwa behind the scenes tunakosananga, eh? Lakini it is not real, eh? Tunakosanaga. Guys, you have to advise each other. We love you guys. Mwah. Eh? Consider subscribing to our channel. Please, you can make us rich. Eh? Guys, you can make us rich. We love you. Mwah. This is the Funny Tea Lifeline members. We have the Cameraman and the video editor.
Our cameraman.
Kismon B.
Here we have our director, who is Justosis. We have a member here who is Justin Pipa.
This gang.
Ken.
Morio wangu, Morio Amayo. Here we have another guy member called
Riambezi wa misi
Aberizo.
Abedizo.
Abedaizo ya.
Yeah, and guys, as you know, Vanity Lifeline.
Lifeline zikuzombo zikuzombo ya.
Yeah.